Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yamekuwa yakiongelewa maneno mengi sana kuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweza kuvaa kikuku kwenye mguu wake kutokana na picha ambazo zimekuwa zikionekana nyingi sana zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu ambao wakifikiria tofauti, wakisema labda msanii huyo labda tabia imeshabadilika na imekuwa tabia ya ajabu kutokana tu na ile picha ambayo wanaitengeneza watu mtaani pale ambapo wanaona mtu amevaa kikuku. Sasa Diamond amepata nafasi ya kuweza kufunguka juu ya tuhuma hizo ambazo watu wengi wamekuwa wakimtuhumu kuhusu yeye kuvaa kikuku, na ambacho amesema yeye, amesema kwanza yeye ni mtu ambaye hapangiwi kwenye swala la mavazi. Kwa hiyo kama ni mmoja wa watu ambao wanatamani kumpangia yeye katika mavazi, inabidi ufute kabisa, kwa sababu yeye anavaa kitu chochote ambacho anahisi kwamba kinamfit, na si kila ambaye anavaa kitu basi anamaanisha hivyo ambavyo wewe unawezekana ukafikiria. Lakini kitu kingine ambacho amesema Mondi, amesema kwamba sometimes watu wanabidi waelewe maana halisi ya kuvaa kikuku na si kama ambavyo anafikiria. Anasema anavaa kikuku kwa sababu anaamini katika ile dhana ya kwamba watu wa zamani ambao walikuwa wanafanya makosa makubwa walikuwa wanapokamatwa na kupelekwa gerezani, kuna chain ambazo walikuwa wanafungwa miguuni ili kuwazuia wasiendelee kufanya fujo, lakini zingine walikuwa wanafungwa mikononi, ambayo baadaye watu wamekuja kudevelop, nyingine wakaitengeneza ikiwa katika mfumo wa bracelet, nyingine ikatengenezwa katika mfumo wa kikuku, hicho ambacho watu wengi wanaweza kukiongea sasa hivi, lakini si kama watu ambavyo wanafikiria na kusema kwamba ukivaa kikuku basi unafanya labda kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi ambacho si kizuri katika jamii. Hicho ndio ambacho amesema Diamond Platnumz. Lakini hakuishia hapo, akaendelea mbele zaidi akasema kwa wale wote ambao wanafikiria vibaya kuhusu kuvaa kikuku inabidi watambue kwamba yeye mpaka saizi ana watoto watatu. So kama angekuwa anafanya hiyo michezo mingine, basi sidhani kama angekuwa na uwezo wa kupata hao watoto watatu ambao tunawafahamu hapo, akimzungumzia Tiffah, akimzungumzia Nillan pamoja na Dylan au Dylan kama ambavyo anaitwa hivyo. Lakini pia akaongeza zaidi akasema hao ni watatu tu ambao watu wengi wanaofahamu, lakini vipi kwa wale ambao watu hawawafahamu kabisa? Yani hii nayo ikaleta mjadala mpya kwamba inawezekana Diamond bado ana watoto wengi sana ambao hatuwafahamu kabisa na hajawaweka front. Ikatukumbusha pia ile sakata la yule mwanadada kutoka Rwanda ambaye alitokea na watoto mapacha, akasema kwamba ni watoto ambao amewapata na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilimfanya pia asiaminiwe na baadhi ya watu kutokana na kauli yake hiyo. Lakini baada ya kauli ya Diamond hiyo imeibua mafaili mapya na kuanza kuwafikiria baadhi ya watu ambao wamewahi kutoka phone na kusema kwamba wameshawahi kuwa na mtoto na Diamond Platnumz, ili hali Diamond hajawahi kukubali katika hilo pia. Sasa hiyo kauli yake kidogo imeleta mkanganyiko kwa baadhi ya watu ambao wanahisi sasa labda inawezekana Diamond kweli ana watoto wengi, lakini hajaamua kuwaweka front kama ambavyo amewaweka hao watatu ambao tunawafahamu kwa kila mtu. Kwa upande wako, kwa kauli ya Diamond, unahisi kweli Diamond atakuwa na watoto wengine ambao hajaamua kuwaweka front? Kama ni kweli, lakini unahisi ni kitu gani ambacho kimefanya asiwaweke front watoto hao ambao tayari pia ni watoto wake kama ambavyo wako hao watatu ambao tayari ameamua kuwaweka front? Dondosha comment yako hapo chini sehemu ya comment, alafu tutaruka nayo, tutajua kile ambacho unakifikiria, lakini itakuwa ni vizuri pia ukiendelea kutufuatilia kwa story nyingi ambazo zinaendelea kutrend.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.